Mama, mama, nga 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 nga. Ama kweli maisha
Ingawaje
Abe mume wangu.
safari, tunapita tunatoka mbali. Yule unamwamini kumbe ndo ana chuki moyo.
Ina maana mimi nakuita muda wote, wewe kumbe umekaa hapo na kula kula maembe. Hivi wewe mwanamke, kwani unataka wewe nisemaje? Yaani nimekwambia jana uende shamba, shamba hujaenda. Leo unabidi tuende shamba, umekuja hapo umekaa. Hujafanya maandalizi yoyote. Nisikilize, hapa hakuna kukaa bure kwenye hii nyumba. Lazima wote tufanye kazi.
Lakini mume wangu, si unaona hali yangu jinsi ilivyo, naanzaje kwenda shamba?
Wewe una hali gani wewe? Nisikilize, mimba sio ugonjwa. Hakuna mtu anaumwa mimba. Mimba wewe mwenyewe umeitaka na umeipata. Sasa unashindwa leo kwenda shamba? Watu wangapi huko wanaumwa na wanaenda wanalima, wanakuwa walemavu wanaenda kwenda kulima. Sembuse wewe. Nisikilize sasa nikwambie kitu kimoja. Hapa ni kwenda shamba.
Mume wangu, wewe umebadilika sana sasa hivi.
Mimi sijabadilika. Mimi ndo yule yule wa kutubu. Na kila siku nitabaki kuwa yule yule wa kutubu. Hakuna kitu nilichobadilika. Sasa nakwambiaje? Mimi leo nakwenda shamba. Ila kesho wote lazima tuelekee shamba. Mpumbavu wewe.
Yule unamwamini leo kumbe ndo ana chuki moyoni, sio rafiki huyo,
Usiniogope, usiniogope kabisa. Nimekuja katika maisha yako ili niweze kukusaidia. Nayafanya haya yote kwa sababu umefanana sana na marehemu dada yangu.
Mimi nitakuamini vipi?
Utaniamini na naomba uniamini kwa sababu nimekuja katika maisha yako na nia ya kukusaidia.
Sawa, akija mume wangu mimi nitaambia we nani?
Yote haya nitakueleza kwa urefu zaidi. Tuingie kwanza ndani.
Ana unafiki huyo. Yule unamwamini leo kumbe unafiki huyo, ana chuki moyoni. Mama, mama, ah, ah, ah. Unamwamini huyo kumbe ana chuki moyoni, mnafiki huyo,
Ujue swaiba wangu, mimi sasa hivi najishangaa sana. Yaani yule mke wangu Vingawaje namchukia, simpendi, yani simpendi kabisa. Nashindwa mpaka kuelewa nina nini? Eh? Jana ile nilimwangushia kipigo, si unajua ana mimba yule mkishemeji yako. Nilimwangushia kipigo nikajikuta mimba hii imekuja mgongoni huko. Nikamwonea huruma. Si unajua hata kuna ubinadamu. Nikaona ngoja nimuonee huruma. Nikamkanda kanda, kimba kikarudi hivi. Kumbe kile mimba sema oh, mimba haiwezi kazi moja zaidi ya tumboni tu. Kumbe kwenye chai bwana mimba inarudi kokota hata mgongoni inakaa. Nikamrudisha hapa tukaangalia mtoto anacheza, mtoto anacheza. Ah, mtoto anacheza sawa. Haya nikaacha. Naomba mwanamke twende shamba. Yule mwanamke mimi nashindwa kuelewa ni kwa nini simpendi. Jana alipita tu nikasikia naona vipi, nikasema nitapike au nifanye nini? Eh? Ah, yani wanawake wengine bwana. Unaona sasa? Ndio hali halisi mwezi wa nyumbani kwangu.
Sasa wewe, huo ndio wanaume. Sawa? Yaani huo ndio wanaume. Ukisikia mwanaume gentleman shababi, ndio wewe. Na wewe ni mfano wa kuigwa, inatakiwa watu hata kijiji hicho wakuige wewe mfano huo.
Kabisa.
Nisikize sasa nikwambie. Unajua wanawake, mwanamke ni kiumbe kimoja cha ajabu sana. Mwanamke ukisema uishi naye kwenye mapenzi kwa kumchekea chekea, sijui mpetipeti, mdembe mdembe, anakupanda kichwani bila ngazi.
Mimi nakubali.
Anakuja mwisho wa siku anakudharau. Unajua mwanamke kiponza. Mwanamke ndio alomponza mpaka baba yetu Adamu amekuja kula lile tunda.
Ndio.
Sasa sisi hawa tuna bifu nao, tuna kisasi nao, kwa nini tuwachekee? Mwanamke ukiwa naye kwenye mahusiano, sawa, inatakiwa mapenzi kidogo, kipigo kwa wingi. Ukipata nafasi ya kupiga gumi piga. Aje kaa vizuri tia kwenzi, sijui nini teke.
Ndio.
Kwa sababu ya nini hawa wanawake? Leo hii hapo si unaweza ukawa labda unamchekechekea, unampenda, unamdemba demba. Lakini mwenzako chance hiyo hiyo ndo anakuona wewe dhaifu sasa, anakuja yeye mwisho siku anaita hadi wanaume ndani, usikute hiyo mimba naye ikawa sio ya kwako vile vile, unajikuta unatumia muda mwingi sana kumuhendo, yeye anatumia muda mwingi sana kukuchiti.
Yaani katika maswaiba alionigea Mungu, basi wewe swaiba wangu, wewe rafiki yangu, wanaelewa? Alafu umenikumbuka sometimes najiulizaga hizi shida tunazozipitia sisi, Adamu ndo katuponza. Unaona? Adamu kama mfano asingekula tunda, sisi tungekuwa tuna enjoy tu kwenye vimiti.
Na lile tunda tunda gani?
Mimi najua basi. Au wewe unajua?
Mimi nahisi pera.
Pera eh?
Pera, kwa sababu pera ndo lina gumu hata kutafuna na maisha sasa hivi magumu.
Nakubali. Basi mimi ni mwendo wa chai, mimi natembeza dozi. Yaani kuanzia leo mimi natembeza dozi.
Na ukitaka ushauri hapa kwangu masaa 24.
Nakubaliana na wewe, yaani mimi ndio maana tunakwambiaje katika zawadi mimi nimepewa.
Oh, oh.
Mimi nimepewa rafiki bora.
Kumbe unamwamini leo, kumbe ana chuki moyoni.
Hivi Kobra, mimi ni nani kwako?
Wewe ni mama.
Alafu mimi naongea nimekasirika, wewe unacheka, una maana gani?
Hamna, sio nacheka nimekudharau. Ila najiuliza mamangu lini umeanza kupoteza kumbukumbu? Maana hasa hivi hapo umetoka kuniita Kobra mwanangu, sasa hivi unauliza tena mimi nani kwako?
Unanidharau. Unanidharau kwa sababu kila siku unasema mimi sitaki wewe urafiki na Wakutubu. Kwa nini unielewi? Unataka niongee nini? Kwa nini nakukataza urafiki na Wakutubu wewe unielewi?
Hapana mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi kuwa na urafiki na Wakutubu si kana kwamba nakudharau wewe. Ila kuna vitu lazima mama tufikirie kwanza. Chakula kabla ya kukila inatakiwa ukiandae. Kikiiva ndo unakila. Sasa mimi huyu Wakutubu nipo katika kumwandaa. Lazima nimwandae na akishaiva sasa ndio nitamla. Unajua sasa hivi imefika hatua mpaka Wakutubu mke wake haelewani naye. Yote kwa sababu yangu mimi, na mimi ndo ninaochochea. Sasa mama, huoni kama mwanzo mzuri huyu mamangu kweli?
Unatakiwa ukumbuke kwamba hapa tumekuja kwa ajili ya kazi. Sawa? Tumekuja duniani kuna kazi iliyotuleta, lakini na wewe umeshajisahau tayari. Unafanya mambo yako binafsi.
Kuhusu hilo mama, ondoa shaka.
Una uhakika na unachokiongea?
100%.
Sawa. Mimi nataka ukumbuke tu kwamba tupo kazini.
Oh mama, na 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 na. Oh, oh. Unamwona leo ndo rafiki yako, kumbe kesho ndo adui yako. Ana chuki huyo, oh. Ana chuki mama.